Asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba mchungaji wetu ameshafika, yuko hapa kwa ajili ya semina. Hebu kama nafurahia, shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Basi naenda kumkaribisha moja kwa moja apate kuendelea wakati anaposimama, makofi na vigelegele. Karibu na Mungu akubariki sana.
Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya siku, unaendeleaje? Amina. Labda niwatambue ni watu gani ambao mko hapa, na kila mmoja useme jina lako na nafasi yako kanisani. Tuanzie hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ninaitwa Consolata Zerubabeli, ni mwenyekiti wa UWW tawi la Uvuvio. Amina. Amen.
Amen. Mwingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Grace Eldadi, ni mwenyekiti wa kwaya hapa Uvuvio.
Aha, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariam Filipo, ni mhasibu wa kwaya.
Pale.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Pendo John, ni katibu wa wamama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina naitwa Penina Danieli, mhasibu wa wamama na pia ni shemasi wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Elizabeth Matayo, ni katibu msaidizi wa kwaya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Agnes, ni katibu wa vijana.
Mimi nina uhakika kwamba Mungu amewaweka hapa kwa makusudi yake kabisa, na nina uhakika kwamba Mungu amewachagua.
Amina. Amen.
Lakini kuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya hii kazi haimaanishi kwamba nyie ni wakamilifu. Kama binadamu mapungufu mnayo. Mimi kama binadamu mapungufu yangu ninayo, na wewe kama mwanadamu mapungufu yako unayo. Maana yake kama Yesu alichagua 12 na Yuda akiwemo, basi na uvuvio na nyie mko wote hawa. Kuna kayuda fulani, kuna katomaso kamo, kuna kapetro kamo, kwa sababu kama walivyokuwa wale na sisi ni wale wale, maana wote ni wanadamu tuliozaliwa na mwanamke.
Amen.
Mwangalie jirani yako usoni, mwambie ninaongea na Petro, Yuda au Tomaso hapa. Amechagua hivi.
Hajasema.
Ukiona amecheka kwa huzuni, ujue Yuda. Ukiona amefanya tu ujue huyu kuna Tomaso hapa. Ndugu zangu, ndio maana tunaweka semina kama hizi ili tuweze kuongea pamoja, kwa sababu tunahitaji kutiana moyo, tunahitaji kukumbushana na tunahitaji kuhimizana katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kama uko na mimi sema amina. Unakumbuka Yesu alisema, je, sikuwachagua ninyi thenashara, maana yake 12. Sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani. Sio shetani kwa maana ya kwamba alizaliwa shetani, ni kwa sababu mahali fulani katika kutembea maisha yake ya kiroho aliruhusu shetani kupata nafasi ya kumuendesha na kumuingiza mahali ambako hakutakiwa kuwako. Amen. Ni wanafunzi hao ambao Yesu aliwachagua, lakini alipokuwa anakamatwa pale bustanini Getsemane walikimbia wote. Mwangalie tena jirani yako usoni, mwambie inaonekana una mbio sana. Ni wanafunzi hawa alipofufuka hawakuamini wale kina mama waliosema tumemuona amefufuka katika wafu, hawakuamini. Tomaso akasema mpaka nione mkuki ulipita wapi, nione ile mikono yake. Lakini Biblia inasema hatuendi kwa kuona, tunapaswa kwenda kwa kumwamini Mungu. Yesu anapokuja kuwatokea wamejifungia katika chumba cha juu kwa hofu ya Wayahudi.
Alipowatokea akawaambia, amani iwe pamoja na hofu zenu na mashaka yenu. Mlinikana, mmoja aliniuza, mwingine haamini. Petro akasema naenda kuvua samaki, na achana na utumishi, narudi kupiga biashara. Wote wamejifungia. Yesu alipowatokea akawaambia, jambo la kwanza, amani iwe kwenu. Na mimi nawaambia uvuvio, amani iwe kwenu. Kitu cha kwanza cha kudumisha katikati yenu si kukaguana mapungufu yenu, si kuangalia mapungufu ya mtumishi aliye mbele yenu. Cha kwanza ni kuhakikisha amani katikati yenu ipo, halafu ndipo mnaanza kujengana kwenye yale mapungufu yenu, kwa sababu kila mmoja tukianza kukukagua tutaorodhesha ya kwako, na wengine mmeshaorodhesha ya kwangu, hajachomekea shati, hajavaa koti tayari. Sasa ndio mchungaji kiongozi hajavaa tai, hajachomekea shati, hana koti. Si unaona sasa ya mambo. Kwa hiyo tukianza tena kwako tutayapata mawili matatu. Sasa cha kwanza cha msingi, amani ya Kristo itawale. Mkipoteza amani, na daima muwe kinyume kabisa na mtu yeyote katikati yenu anayetaka kuondosha amani. Tunaelewana? Tunaelewana? Sisi Shalom tuna sera moja kwenye baraza letu la viongozi, huwa tunaambiana uso kwa uso, ana kwa ana, kwa upendo tunakosoana, lakini tunataka amani ifanye nini? Na ndio maana Biblia inasema mdumishe kifungo cha nini? Cha amani. Ndiyo ndicho mlichoitiwa. Haleluya, haleluya. Mmekutana hapa makabila mbalimbali, humu ndani kuna Wanyamwezi, humu ndani kuna Waha, humu ndani kuna Wasumbwa, humu ndani sijui kuna nani. Mkiona tu mtu ameanza, mashemasi wameteuliwa wangapi? Wanne. Wanyamwezi wangapi? Wasukuma wangapi? Huyo mtu naomba mumfukuze haraka sana. Sinaona amina imeanza kuisha. Sema amina kubwa. Hili sio kanisa la Wanyamwezi, sio kanisa la Waha, sio kanisa la Wasumbwa, ni kanisa la Yesu Kristo wa Nazareti. Tukisikia kuna mmoja wenu ameanza kupanda ukabila, tutaingia furu hapa. Si mnafahamu tunavyoingiaga, gari mbili zimejaa. Alafu tunasema tu fulani na fulani na fulani kuanzia leo sio washirika wa hapa. Hatutaki mwili wa Kristo ugawanyike. Huyu wa Apolo, huyu wa Kefa, huyu wa nani, sijui wa Paulo, huyu sijui wa Kristo. Yesu alikufa kwa ajili ya wote na wote tuko hapa kumtumikia Mungu. Amani iwepo. Na watu watachaguliwa kwenye nafasi zao za maongozi si kwa sababu ni kabila fulani, bali kwa sababu ana uwezo wa kuongoza watu wa Mungu. Hello? Alafu nilikuwa sijapanga kuiongea hiyo, sijui imetokea wapi. Kuna mtu anapona hapa.
Amina.
Gervas, tukisikia mheshimiwa mnaingiza ukabila kanisani, yaani tutawakata shingo asubuhi tu. Kuna mkoa mmoja sisemi ni wapi, nilisikia malalamiko, rafiki yangu mmoja mtumishi aliniambia majuzi hapa kwamba imeingia hiyo shida. Imeingia kampeni ya siasa kabisa ya kawaida. Mkitaka moto wa Mungu uondoke ndani ya hili jengo, mkitaka mbaki wakavu, ingizeni matabaka na ukabila. Mimi pale Shalom nilikuwa nateua viongozi. Hata mimi siangalia huyu atatufaa naweka. Bila hata kuuliza ni kabila gani. Mzee mmoja kanisa akanisimulia, alikutana na mtu mmoja. Eh bana, vipi? Mko hao wangapi pale kwenye baraza? Akamwambia kadhaa. Jamaa amewaminije yangu haogopi. Wa tuwaogope. Wa kuogopewa ni Mungu peke yake. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Nakemea roho ya ukabila kwa jina la Yesu. Kabisa isiwepo katikati yenu. Mtafuteni Mungu aliye hai. Tafuteni moto wa Mungu aliye hai. Inaeleweka jioni ya leo?
Yesu alipoteremka alichagua mtu yeyote yeyote. Kuna maeneo ana uwezo, kuna maeneo hana uwezo. Ndio maana tuko wengi ili tusaidiane. Amen. Kabisa. Kuna mtu ukimpa madhabahu kama mimi hapa hivi kuhubiri atajiumauma, mpe kusimamia majukumu fulani, ana uwezo mkubwa sana. Sasa kila mtu na asimame kwenye eneo lake. Kila mtu na afanye kazi kwenye eneo lake. Msianze kugombania madhabahu. Utapangwa na mtumishi kadiri Mungu anavyomuongoza. Usianze kuhesabu Jumapili ngapi hujapangwa. Akipatikana mtu wa namna hiyo, mleteni Shalom tumpige benchi miaka ya kutosha. Haleluya. Kama kuna kitu ndani yako Mungu atawapa watu macho watakiona, usijipiganie. Ninasema Mungu wetu anajitegemea. Kama kuna kitu ndani yako kitatokeza tu, kitaonekana tu. Tulia. Haleluya. Bado tuko pamoja. Bwana Yesu na asifiwe sana. Msianze kugombana. Nasikia ndani yangu kama vile nipasuke. Pasuka, Mungu atakuunganisha. Una wito, njoo ripoti pale kanisa la mahali. Tutakupeleka Igungwa ndani Nyashimbi, kawashe moto, pasukia kule sasa. Pasukia pepo mpaka wakae sawa sawa. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Hii Kahama ni kubwa mno na inahitaji injili. Ukisikia vimebanana, tutakupa pa kupumulia, tutakufungulia kijiwe. Hivi naongea na watu mahali hapa. Na sisi hapa injili kamili ya Kristo anasema leta, afu mmeweka kule mgongoni. Leta mamilioni ya watu kwa nani? Sasa kwa nini upasukie hapa uvuvio madhabahu moja? Tukukabidhi ya kwako mpaka utoe mpaka na change. Tukukamue maziwa yaishe mpaka utoe na damu. Mwambie jirani yako umeelewa hiyo? Mwambie usirudie tena. Alafu mwambie muone sura yake. Nimeongea cha kwanza nini? Ukabila na ubaguzi. Amen. Cha pili, huduma, kutokugombania huduma. Mungu wangu. Mimi nilipokuwa nalelewa na mchungaji wangu, waga mza mkakaa mwezi, miezi miwili hujapangwa, huruhusiwi kupiga kelele. Na nilikuwa sina mpango wa kupiga kelele. Kwa nini? Madhabahu ni ya mchungaji ambaye amewekwa hapo, aliyeaminiwa na Mungu kukaa hapo. Tukipangwa tunasema asante Yesu. Usipopangwa, nilipoona vina banana, nikaorganize vijana wenzangu, nilikuwa mwenyekiti wa vijana, tukaunda timu ya injili, tukaanza kuvamia vijiji. Si vimebanana na vijiji vipo, watu hawajafikiwa na injili. Tukaanza kuambia watumishi kule, tunakuja wenyewe, usihangaike chakula, tunakuja na unga wetu, tunakuja na mafuta yetu, dagaa wetu, tuandalie pa kulala na maji ya kuoga. Sasa ukishindwa kuandaa na maji ya kuoga sana, wewe nawe umekuwa sio mtu. Wakawa tuandalia, tunaingia timu ya injili kijijini, washa moto hapo, lipua pepo, imarisha makanisa, panda matawi. Tukija kurudi kanisani, umeshapumuepo, vimepunguemo, unaanza kuweka vingine tena. Mungu ni mwaminifu. Nilikuwa mwenyekiti wa tawi, nikawa mwenyekiti wa parish. Mwenyekiti wa parish nikawa mwenyekiti wa kanisa la mahali. Mwenyekiti wa kanisa la mahali nikawa mwenyekiti wa jimbo wa vijana. Ndani ya miezi 6 ya kwanza huko nikifanya kazi ya serikali kama mwalimu, nilikuwa nimeshazungukia jimbo lote la Shinyanga, Bariadi, Shinyanga mjini, wapi kote nimezungukia. Nimeimarisha vijana, fundisha miongozo, semina ya Roho Mtakatifu. Na sijakaa vizuri kwenye wenyekiti wa vijana jimbo, nikaitwa kuja Kahama. Yesu asifiwe sana. Bila kugombana na mtu. Mnajua hapa tumepanda ili kanisa ni tawi jipya, halina muda mrefu. Na wengi mko hapa na mnasikia ndani yenu fire inawaka. Sasa kama inawaka, bahati nzuri Mungu amekupa neema, una Biblia kubwa. Weka Biblia kwa pani, zungukia mitaa ndani. Wahubirie watu, waombee huko majumbani. Kapate pa kupumulia.
Madhabahuni msije mkagombana hapa. Amen. Utaratibu wa hivyo, wahubiri nani anayepanga hapa? Inapanga halmashauri, unapanga wewe? Kuna maeneo mengine eti halmashauri ndio inapanga wahubiri. Hiyo tabia ya kizamani. Anayepanga wahubiri ni mchungaji. Sio mnakaa, nilienda mahali fulani mpaka nikataka kucheka. Eti halmashauri ndio inapanga. Mchungaji wewe utahubiri Jumapili ya mwisho wa mwezi, mama fulani wewe utahubiri lini? Sasa kondoo mnampangia mchungaji. Yaani sasa hapa uje nyumbani kwangu ukute maua ndo anatupangia mimi na mama yake Sera mle ndani. Baba wewe utapika Jumamosi, mama wewe utadeki, Regina utafanya hivi, mtoto unapangia babako. Ni utovu wa nidhamu. Wale ambao hawajachukia waseme amina. Si mnataka kuendelea? Yesu alipotoka mlimani, yeye ndiye aliyechagua mitume 12. Sio mitume wakaanza kumchagua yeye. Na ndiye aliyewapanga kuwatuma wawili wawili waende wakahubiri huko na huko. Hilo si limekaa vizuri eh? Kama ni la kiroho mseme amina basi. Jambo lingine ambalo nataka nitie mkazo napoweka msingi wa semina yetu ni mshikamano. Amen. Naomba useme mshikamano. Sema tena kwa afya, mshikamano. Mshikamano. Mwambie jirani yako tushikamane. Wakenya walikuwa na msemo mmoja zamani. Walikuwa wanasema hivi, ushikwapo shikamana. Wangapi wanakumbuka huo msemo? Kwenye vipindi vya redio vya Kenya vya zamani kulikuwa kuna programu hiyo inayosema ushikwapo shikamana. Mkitaka kufanikiwa na mkitaka muende mbele, mkitaka mfanikiwe kwenye kazi ya Mungu hapa Uvuvio, ninyi kama halmashauri ya kanisa lazima mjenge mshikamano. Naomba mtu mmoja aseme mshikamano. Unakumbuka wanafunzi wa Yesu, nimeongea habari ya mapungufu yao mengi ambayo walikuwa nayo. Petro alisema sijui mtu huyu, Yuda alimuuza Yesu, Tomaso hakuamini, wengine walikimbia, Petro akaenda kuvua samaki. Lakini Yesu alipokuja ndio akawaachia jukumu la kuhubiri Injili mpaka mwisho wa nchi. Akawaambia mtaanzia wapi? Yerusalemu, halafu Uyahudi, halafu Samaria, halafu mwisho wa nchi. Mungula, Uvuvio. Haleluya. Na madhaifu yao na mapungufu yao, bado Mungu aliwapa wajibu na akawaamini. Mungu anakuamini hivyo hivyo pamoja na mapungufu ulionayo. Kwa nini? Kwa sababu hakuangalii na wala hategemei mapungufu yako, anakuangalia jinsi utakavyokuwa chombo kizuri baada ya kuwa amekuchonga na kuyaondoa mapungufu yako moja baada ya jingine. Mungu huangalia mwisho kabla ya mwanzo. Si ndio Biblia inasema namna hiyo? Ni Mungu anayeyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, anayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unaweza ukaota ndoto unahubiria watu wengi kutokea hapa mpaka Majengo, uwanja wa Taifa wamejaa, lakini kuja kuamka namna hii hujawahi hata kuambiwa simama ufunge ibada kwa maombi. Mungu amekuonesha mwisho kabla hata hujaanza hatua za mwanzo za utumishi, anakuonyesha kule ambako unakwenda. Na ninyi pia Mungu amewateua hapa, anategemea mshikamane na kiongozi aliyemweka hapa ili mlipeleke kanisa lake Mungu kule Mungu anapotaka lifike. Ngojeni niwaambie, Mungu hajawapa uwanja mkubwa namna hii mjifurahishe mwe mnaupalilia. Mungu amewapa uwanja huu, anajua hapa patakuwa na jengo litakalojaa watu. Hivi ninaongea na watu mahali hapa? Ninaongea na watu mahali hapa? Mungu hajawapa uwanja wa mpira. Angekuwa anataka uwanja wa mpira angewapa uwanja wa Taifa, una magoli kabisa yamo mle ndani.
Amewapa ili eneo kwa kipindi hiki, anajua hamtaishia hapa tu kwenye hili jengo mlilomo. Mungu anajua hapa mtapavurumusha, maana eneo lote hili lina watu wengi hawajamjua Kristo Yesu. Sasa mkiwa na magawanyiko nyie kwa nyie, mkiwa na vita nyie kwa nyie, matokeo yake ni kwamba badala ya kumuinua Mungu mtampa nafasi ya adui. Yeyote atakayetaka kuwagawanya, naomba mumuinukie kama mbwa mwitu ameona kondoo. Shambulia mpaka ajilaumu, siku nyingine asirudie tena. Akemewe mchana kweupe live bila kumuonea chenga, kwamba ndugu yangu wewe umetuchosha. Aambiwe mtu live. Mungu si amewaamini kuwaweka hapa. Mnajua mtakuja kutoa hesabu. Mna habari hiyo kwamba iko siku mtaulizwa. Taarifa hiyo mnayo. Si mnajua Mungu amewaweka kama walinzi ndani ya nyumba yake kwa ajili ya kondoo wengi humu ndani wasiokuwa na hatia. Sasa hiyo nafasi umepewa si ili na wewe uonekane kigogo ndani ya kanisa. Niko pale Uvuvio, ni mwenyekiti na niko pale. Hicho kitu nakikalia kwa manufaa gani? Tuko pale. Ukifika pale ulizia mtu yeyote, wananifahamu vizuri sana. Wananifahamu vizuri sana. Shemasi pale. Niko pale. Sio ili ujulikane. Tunataka kazi. Nasema tunataka kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi ni fulani bin fulani, shemasi au mimi ndo mwenyekiti wa watoto pale Uvuvio. Ukifika tu pale wewe ulisema mama nani, niko pale, tunamtumikia, tunamkanyaga shetani. Kweli anakanyagwa au unambeba shetani? Kama tunajua iko siku tutatoa hesabu, nataka niwaambie hivi, nyie mtakuwa halmashauri ambayo itakuwa mfano kwa halmashauri zote kabisa, kama kweli mtaamua kumaanisha. Na ni rahisi, kila kitu ni maamuzi, si ndio? Kila kitu ni maamuzi. Kipenda nyama, kipenda nini? Kipenda roho, kula nini? Yaani utakavyopenda ndivyo unavyofanya. Na nyie mkiamua kwamba tumeamua sasa Uvuvio, kazi inaenda. Hakuna linaloshindikana pale ambapo watu wameamua. Unakumbuka wale wapagani waliamua kwamba tunajenga mnara mpaka tumfikie Mungu. Mungu alipoona umoja wao akasema hivi, hawa jamaa wasipovurugwa hakuna atakayewazuia katika jambo lilolikusudia. Maana yake ni kwamba umoja una nguvu hata katikati ya ujinga. Kama kuna umoja kwenye ujinga utafanikiwa. Na ndio maana kama wachawi wamekubaliana kula nyama watafanikiwa. Ukiona mtu ameshtuka namna hii ujue anairizi. Jamani, Yesu asifiwe. Mkishikamana hakuna mtu anayeweza kuwatenganisha. Ninaongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Silaha pekee itakayowafanikisha ni hii hapa, mshikamane. Oh, yule ana mapungufu haya na haya. Ndio maana na wewe ukawepo ili usaidie mapungufu yale, na wewe ya kwako yabebwe na mwingine. Ndio maana tukishikamana, na ndio maana mwili wote sio pua. Sawa? Pua ina uwezo wa kunusa lakini haioni. Macho yana uwezo wa kuona lakini hayali. Mdomo una uwezo wa kula lakini hautembei. Sio mtu anatembelea mdomo, ni hatari. Na wewe kanisani, tambua sehemu yako. Pua haiwezi kuona, mwache mwenye jicho aone. Na wewe jicho using'ang'anie kunusa, sio kazi yako, mwache mwenye kazi. Ya, kuna pilau hapa. Macho anasema iko wapi? Pua anasema nasikia pilau hapa. Macho anasema mimi natafuta nione iko wapi. Haya. Na macho akishaona hali, mdomo unasema sasa wewe umenusa, wewe umeona, niachie mimi nile. Tumbo naye anasema wewe tafuna tu, unanishushia mwenyewe hapa, napiga bila kazi, nimetulizana hapa. Tumbo naye kisha kikiingia mwili unasema tulete. Utumbo unaingiza kwenye mwili, chakula kinazunguka mwilini, miguu na yenyewe inafaidi, kichwa kinafaidi, nywele zinakuwa nzuri. Hata kama ni Mwafrika nywele ngumu unazirusha tu kama mzungu. Kwa sababu gani? Umekula. Asiyekula mpaka nywele waga zinakaa kama za Mwarabu. Si unafahamu kama ndege Mwarabu fulani amenyeshewa na mvua. Hivi naongea na watu mahali hapa. Maana yake ni kwamba kila mmoja na asimame kwa eneo lake, alafu shikamaneni.
Wewe ni shemasi, fanya kazi ya shemasi, usitake kupigiwa kelele, usipangiwe, jitume kufanya kazi. Mwenyekiti wa wamama, fikiri kuhusu wamama, waza kuhusu wamama. Tangia mwaka huu umeanza, unategemea kufikia mwisho wa mwaka huu mwe mmefanya mambo gani kama kina mama? Mwenyekiti wa vijana, una mipango gani juu ya vijana? Unawapelekea maono gani vijana? Mwalimu wa kwaya, unaitoa kwaya wapi kwenda wapi? Tutegemee nini? Sio mnaimba tu madogori, muziki haueleweki, unaenda wapi? Una muda gani wa kujifunza? Tumenunua keyboard, ona hapo mmechapakaza mpaka benchi letu limejaa, baada ya kukalia washirika. Tunataka kuona watu wanapanda. Unaelewa mheshimiwa? Umevaa People's Power. Yesu wa msalaba. Mwenyekiti wa maombi, umeongea kwa haleluya ya maombi na maombezi, pepo wanatoka. Wachawi wa Mungula wanajisaidia, wanayabola, wanaweza sema ufahamu kuyabola wewe. Wanaokuja kuanga hapa wanatakiwa wayabole. Yaani mumkute asubuhi hapa na ameshaweka mizigo ya kutosha, maana amepata kibano. Kuna mwenyekiti wa maombi. Haleluya. Haleluya. Wajumbe, viongozi wa kina mama, mnapokaa vikao, una mawazo gani ya kusaidia wamama? So mama Fundo anasemaje? Hamna, hamna. Sasa hamuna, unafanya nini hapa? Toka! Kwa jina la Yesu Kristo ushindwe ulege. Lazima uwe na mawazo, maana we ni kiungo. Hivi unaonaje unaamka asubuhi unataka kutembea uende uwani, unajisikia kama umebanwa haja uende uwani, miguu inasema nalala kidogo. Haiwezekani. Tumbo likisema tu nataka nivipunguze vingine, miguuni inafanya nini? Inamwaisha tumbo. Vimebanana ndani. Wewe kama kiungo kwenye halmashauri una mchango gani? Una mawazo gani? Na kuna wengine ambao haongei chochote mpaka kikao kinaisha, mkitoka tu nje. He, wengine tuliamua tujinyamazie. Tulinyamaza tu. Yaani mtu wa namna hiyo mchape kibao cha hapa mpaka kamasi iruke. Ninaongea tu kwa mfano hapa, uvuvio hawapo. Natolea tu mfano hapa. Hapa hawapo. Unajua nilikutana nao wapi? Nilipoenda Mbeya. Hapa uvuvio. Wewe watu wamevuviwa Roho Mtakatifu hapa. Unacheza na uvuvio wewe. Uvuvio kabisa. Majungu uvuvio. Wewe. Yaani uvuvio wote mbona yani safi, yani hata Yesu akija sasa hivi hapa yani wote wana mabawa malaika yani safi. Hamna wewe uvuvio. Sema kwingine. Mwingine anasema kesho siji. Ujue huyo ndo ana matatizo huyo. Kuna watu hapa Mungu amewaandaa na maisha yenu hayatabaki yalivyo, anataka tu usimame kwenye eneo lako. Kabisa. Mungu anataka usimame kwenye eneo lako. Na kila mmoja kuwa jasiri kufanyia kazi kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kabisa. Uwe jasiri kuthubutu, uwe jasiri kufanya, na mtaona kile ambacho Mungu, utaanza kushangaa kuna vitu vinatokeza ambavyo zamani havikuwepo. Haleluya. Nimesema haleluya. Kwa jambo la tatu nimesema nini? Mshikamano. Msikubali mtu yeyote awatenganishe. Shikamaneni. Amen. Hata kama bado mnaona mambo, unajua mara zingine kanisa linapokuwa liko katika hatua za mwanzoni, vingi vitakuwa vinawachanganya. Hivi hapa tunafanyaje? Hivi hapa tunafanyaje? Hivi hapa tunafanyaje? Maeneo ambayo yanawachanganya, uliza, shirikisha. Ulizeni mtumishi wenu. Bado na yeye anamchanganya, atashirikisha viongozi wengine. Yesu alipokuwa anaondoka aliwaacha wanafunzi wake hivi hivi kama ambavyo uvuvio na sisi Shalom tumewaacha mwanze. Mkitegemea kila kitu mpaka Shalom, kila kitu mpaka Shalom, maana yake ni hapa mtaendelea kuwa watoto siku zote. Sasa wewe umeoa, una mji wako, Unataka kununulia kanga mkeo mpaka upige nyumbani. Shikamoo mama, marhaba. Nataka nimnunulie mkamwana wako kanga. Mapema hivi, mwache. Tamdekeza. Haya mama. Ile kanga nilikuomba, hamna, subiri. Kumbe umeshaongozwa na mama nyumbani. Wewe ufai, unatakiwa urudi nyumbani ukanyonye. Hivi naongea na watu mahali hapa. Lazima ukomae, lazima upevuke kama kiongozi. Nimeanza kupoteza wateja. Yesu alipokuwa anaondoka, unajua kuna kipindi fulani wanafunzi wa Yesu walimwendea, alisikia wanagombana. Akawasogea, mnagombania nini? Ambia mzee, tuko kwenye uchaguzi hapa. Nataka tuweke viongozi hapa, maana umetuambia unaondoka muda sio mrefu. Akamwambia, anayetaka kuwa kiongozi kwenu na awe mtumwa, mtumishi wenu. Uchaguzi ukaishia hapo hapo. Si mnakumbuka? Pakabaki hivyo hivyo. Siku anaondoka wakamuuliza, mzee, uliahirisha kile kikao cha uchaguzi. Maana ndio tunataka tujipange, tuchukue nafasi, maana si unaondoka, sasa unatuachaje mzee? Sasa ulituzuia na leo hii unaondoka. Ja, huu ndio wakati ambao unarudisha ufalme kwa Israeli. Yesu aliwaambiaje? Sio kazi yenu kujua. Swali rahisi ni hapa, wewe unatuachia sisi dini. Mambo ya kupangilia uongozi na nini unatuambia sio kazi yetu kujua. Kazi ya nani sasa? Ndio inaanziaga hapo hapo kwenye halmashauri, kelele zinaanziaga. Hivi mtumishi anasema hoja zina ukizisikiliza zinakaa akili fulani ndani zile hoja. Mzee unasema sio kazi yetu. Kazi ya nani? Sisi ndio viongozi mahali hapa. Tumewekewa mikono na mchungaji Six. Jumapili ile tulibandikiwa mikono hapa chachi. Hapo tunasema sio kazi ya nani sasa? Yesu akawaambia hivi, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo ndio pekee aliwaachia. Alafu mtakuwa nani? Mashahidi wangu. Kuanzia wapi? Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka Chankabwimba. Nyinyi mnapojua Chankabwimba nyinyi. Sijawahi, sitapasahau, nilikuwa nimeenda Bitale kupiga injili, kutana na mwinjilisti anatoka Chankabwimba. Nguvu akisha kuajilia nani? Roho Mtakatifu. Halafu akaenda. Unajua aliwacha wamechanganyikiwa mpaka wakabaki wanaangalia mbinguni kwamba hivi ametuachaje? Hivi ndo kaenda hivyo. Petro ambaye si mnaona yule wewe ndo ameenda. Yule ashajinyonga. Mpaka Mungu akatuma malaika waje waambie, watu wa Galilaya, mlivyomuona akienda ndivyo atakavyorudi. Nendeni Yerusalemu mkakae chumba cha juu msubiri Roho Mtakatifu kama alivyowaambia. Kwa nini walichanganyikiwa? Amewaacha hajasajili kanisa? Niambieni nyinyi, kanisa la aliloacha Yesu lilikuwa linaitwaje? Hamna. Lilikuwa linafahamika ni dini ya Kiyahudi kule Yerusalemu kwa hekaluni. Wao walijaziwa Roho Mtakatifu gorofani, ka ministry ka mtaani. Inawezekana hapa tumewaweka hapa, wengine wanasema aka kadini gani? Ndio vidini vile vya ajabu ajabu. Mchungaji mwenyewe kama kavulana tu. Mke wake mwenyewe kafika amemaliza shule ya msingi juzi, mara akajaenda juu. Bado kanaonekana hii kadogo. Wale ndio wachungaji. Watoto vijana vijana tu, hivi kile kadini kaina gani? Lakini kumbe ndipo ambapo Mungu ameweka uweza wake mahali hapo. Kama ninaongea na wewe sema amina iliyoshiba. Nimesema sema amina iliyoshiba. Nimesema sema amina iliyoshiba. Haleluya. Kitaeleweka, kitaeleweka. Moto utawaka, hautawaka. Cha msingi mumpe Roho Mtakatifu nafasi. Mpeni Mungu nafasi. Uvuvio mnaenda kuwa kanisa la mfano hapa Mungula na hapa Kahama. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanasema inawezekana kabisa? Kabisa inawezekana. Yesu aliwaacha ni kama tu kadini ambako hakana mbele wala nyuma. Hakajasajiliwa, ni kama kamekurupuka tu. Watu wanafahamu yale makanzu na makofia ya hekaluni wanakofukiza uvumba kule kwa makuhani, mafarisayo na masadukayo. Lakini nyinyi ambao hata kola ya kichungaji hamvai, hamna kanzu, hamna kofia kubwa, pambio za nguvu kwenda mbele. Wenzetu wana kanisa la block, piga mabati. Mvua ikija watu funga roho ya mvua.
Lakini kumbe ndio Mungu aliko. Hivi naongea na watu mahali hapa. Msiwe na wasiwasi nani katangulia, isiwape shida. Aliyeko ndani yako ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko duniani. Mwambie jirani yako nabarikiwa sana siku hizi. Haleluya. Yesu aliwaambia mtaanzia kuhubiri wapi? Wapi? Halafu wapi? Uyahudi. Halafu wapi? Na mwisho. Lakini hakuachia hata sumni. Tenye mna bahati kweli tumewanunulia kiwanja.
Amina.
Yaani mlitakiwa tu tukishawafungulia mtajichu. Ndo utaratibu wa Yesu. Aliwaambia ni hivi, mtahubiri Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, mwisho wa nchi. Sasa mzee hela je? Anawakumbusha, si unakumbuka Yuda alikula zote na akajinyonga. Kwa hiyo kanisa halina hela, mhasibu kala zote na kajiua. Wakasema, lakini mtumishi wa Mungu, wewe ndio unamwangalia, sio unajua nakwambia kabisa anakula. Mchungaji analea dhambi. Wana halmashauri mpo? Mama fulani, anakunywa pombe. Mchungaji nimemwambia mara hizo amekaa kimya analea dhambi. Na ndio wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaongea hivyo hivyo kwamba Yuda anakula hela, lakini Yesu anamwangalia. Mpaka Petro akamwambia Yesu akamwambia, hivi ndugu yangu anikosee mara ngapi nimsamehe? Maana anaona kila siku zinaliwa. Maana jamaa anakula tu unamwangalia hivi akosee mara ngapi? Yesu akamvunja moyo 7 mara 70. Petro akasema, Yuda una bahati wewe. Uongozi ni moyo mpana. Uongozi ni kukutana na changamoto na kuzikabili. Viongozi huwa hawapigi kelele, viongozi huwa wanakaa na kujadiliana kutatua tatizo lililopo. Mwana halmashauri hautakiwi kuwa mpiga kelele mtaani kulaumu. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye shida imetokea, uwe na mawazo ya kuleta ufumbuzi kwenye shida, sio kulaumu watu. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Mwendee mtumishi, kaa chini naye, mweleze kwamba naona kuna hiki na hiki na hiki, nafikiri mtumishi wa Mungu tufanye 1 2 3. Toa mawazo, sio malalamiko. Sifa ya kiongozi aliyepevuka, ana mawazo katikati ya changamoto. Ukiona mtu ana makelele na lawama na ni kiongozi, anaungana na washirika kupiga kelele, yaani ni hivi, sio tu nyie, hata mimi na fulani nimemshirikisha, hata tunashangaa. Kiongozi hafai. Kiongozi ukikuta washirika wamechanganyikiwa, unawajenga. Unaambia, jamani, hii issue bwana ndogo hii inaenda kuisha, si mtaona? Alafu unaenda kunong'ona, jamani, kule nimewakuta watu wanalalamikia 1 2 3. Mnakaa kama viongozi mnaiondoa. Baadaye unaambia vipi? Ah, kweli mtumishi wenu kama ulivyosema ni uliongozwa na roho nini? Kumbe sio roho, hesabu kichwani. Mengine sio roho. Biblia inasema tumieni akili kama ipasavyo. Mengine ni kutumia akili. Unapata ujiko huko kiroho, kumbe ni akili. Kama nyumba yako unaendesha kwa akili, na kanisani panaenda hivyo hivyo, akili ifanye kazi. Ni nani nyumbani kwenu ukipigana na mume wako usiku unaenda kutangaza mtaani, he, nimedundwa, Mungu wangu, ipua kama sio yangu. Nani? Hamna. Pakichimbika ndani kesho yake, mmeamkaje toto, adagadagadaga, ujambo, lakini nini? Kuna tege liliingia. Lakini ni siri ya ndani ya nyumba. Ninaongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Kanisa ni nyumba ya Mungu. Tena bora hata ya nyumba yako. Hii ni nyumba ya Mungu. Hupaswi kutoa siri za nyumba ya Mungu. Mambo ya nyumba ya Mungu yabaki ndani ya nyumba ya Mungu. Ninaongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Yesu akawaacha hata sumni hajawaachia, wakahubiri injili, hela hajawapa. Yaani kama vile tungewaambia leo, we ngene basi shona wito, Mungu la hiyo kubwa, kazime eneo, piga kazi. Lakini watu wakishapatikana tu tunataka 10% ya taifa, 10% ya mission.
Ndipo mnaanza uwanja hajatununulia, tumejenga wenyewe, wanakuja baba michango michango ngo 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 ngo. Yaani na mkinunua tu uwanja tunaingia uso wa kwako ni wa FPCT. Tumeshikamana sisi. Kwani nyinyi ni nani? Si FPCT. Leta hati ya uwanja hapa.
Amen.
Nafikiri naongea na watu waliokomaa hapa eti. Mwingine kimwambia anasema we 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 tununue sisi we we we. Mungu wa Israeli. Hivi vyombo si vimenunuliwa? Hivi ni vya dini. Yaani ukivigusa tunaingia hapa na gari yetu faster. Yaani tumekodoa macho kweli. Hivi kwenye harambee hatukuwepo. Ila nini? Vyombo mnataka kuondoka? Ondokeni vyombo FPCT. Tulinunua kwa jina la nani? Ukileta risiti imeandikwa FPCT Uvuvio. Kwa hiyo wewe unayeondoka sio Uvuvio. Ndio mifumo ya kanisa inavyoenda. Lakini bado tulikuwa watu wazuri, tukasema hapana, tuwanunulie uwanja, tuwasapoti, wapate angalau jengo la kuanzia. Na baada ya hapo tunajua watu watakuja wengi, na sasa hivi kama halmashauri tu mko wengi namna hii. Washirika manake si mna banana hapa. Sasa muondoe haya mabati, mwanze kujenga. Hivi mtashindwa kujenga kweli? Wangapi mna viwanja huko wanaume? Mwenye kiwanja chako, kiwanja. Wangapi mna nyumba? Hata kama ni chumba kimoja, ni nyumba. Haujakaa nje. Sasa kama wewe una nyumba, yule ana nyumba, yule ana nyumba, yule ana nyumba. Yaani kila mmoja ulijenga bila kusaidiwa. Mkiunganisha nguvu hamwezi mkaijenga moja ya Bwana. Sasa je, inawezekana? Amen. Sasa haya mabati tuliyapenda sana, lakini hebu tumruhusu Mungu ayapende zaidi ili yaondoke, tuweke tofali mahali hapa. Haleluya! Na kwa kuonyesha hasira, mnatakiwa mwanze kuweka trip za mchanga hapa. Mtu mmoja tu kikasirika, wanashangaa tu lori imeingia imemwaga. Jamani, tunaona kuna mchanga hapa, tumevamiwa. Ambia hapana, watumishi wa Mungu. Ni mimi niliweka trip moja. Inawezekana, haiwezekani? Shalom huwa wanatushangaa, wafie ile kanisa lina matajiri wengi. Nyie wote mmetoka Shalom, wachache ambao hamjapita Shalom. Ni watu wa kawaida mno, mafundi ujenzi, watu wa biashara za kawaida mno, isipokuwa tunaamini katika Mungu anayetenda yasiyowezekana. Tunachukua hatua za ujasiri kuanza. Wakati tunapanua kanisa lile, tunaanza kuvunja yale mawe, watu wanasema Mungu wangu we, hapa kumaliza hii miaka 15. Kwanza kupasawazisha tu hapa. Tukasawazisha, tumesawazisha. Tulipoanza kuinuka namna hii, watu kumbe inawezekana bwana. Kumbe inawezekana. Amen. Majuzi hapa tumewatoa nyie mkaja huku, wengine wakaenda huko kwa Kaange, wakati huo wa Bethania tumetoa. Upande huo wa kina mama ulikuwa ukaribia wote wanabakia wazi. Juzi hapa tumefanya marekebisho ya ibada zetu, tukafanya matengenezo, tukarekebisha muda, tukafanya nini. Sasa hivi 6:30 inagonga, hakuna mtu kanisani. Tumeshamaliza ibada. Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili, sasa hivi wamejaa tayari. Maana tunaanza kuwaza kuna matawi mawili mapya tunafungua tena mwaka huu. Tryphon tunamfungulia huku chini kule ndani ndani kule, ukivuka godauni la Isaya kwa kule ndani kuna eneo kule. Kuna Obedi na yeye tunataka tumpeleke kijiwe kimoja kule Dodoma, tumuona mji unaenda kule, tumpeleke yeye akakae makao makuu ya nchi. Alafu tunaangalia nani mwingine ana hasira. Yaani kila mwenye hasira ni kumfungulia tawi. Si vimejaa ndani, ukapumueko mpaka viishe moja. Mungu, nahubiri nini leo? Yesu wa msalaba. Kama tunaenda kuita malaki kwa jina la Yesu Kristo. Na nyie hapa kuna wengine hapa mmejifikiri mmefika, hapa ni njiani tu. Baada ya muda sio mrefu kijiwe chako. Joram. Tena aga nzuri kweli Gervas, mkishajenga jengo tu pakaenea mziki ukakaa vizuri, ndipo wakati mzuri wa kuanza kuwatoa. Sasa wewe nenda. Aha. Tumehangaikia hata sijafaidi. Hakuna cha kufaidi, kafaidi.
Huko wanaendeleaje? Tunaambia na wazee hivi fulani, yule tumsubirie kidogo. Tunawalia tu hesabu. Kama leo amenisimulia pale KTM kwa nyuma ukienda, jamaa mmoja kwa anasema tumepeleka umeme mchungaji ndani, jamaa mmoja TANESCO kwa ananiambia leo. Ndani kule kuna mji mkubwa umeenea huko. Sasa ule mji mkubwa umeenea kule, tayari tunaanza kujisikia kupata kiwanja, tutafute mtu aende akapige kazi kule. Sasa yule ambaye atasema bwana kwa kweli sina wito, sijisikii. Ukikaa hapa usisumbue kwamba sipangwi huduma. Vijiwe vipo ambapo huduma sio tena kupangiwa, utajipangia, yani kujisevia. Hivi kwa nini narudi sana hapo? Kuna mtu namsema hapa naonekana. Kwa nini narudi hapo? Kwa jina la Yesu, roho ya kusema hiyo kaa pembeni. Kwa hiyo Yesu akawaachia dini haina hela, akawaachia dini haina uongozi, akawaachia dini haijasajiliwa, alafu akapaa akaenda zake mbinguni, wakabaki tu wanaomba pale chumba cha juu. Petro akaamua kujitokeza tu kuwa kiongozi hata hajapigiwa kura. Ndugu zangu we, Yuda akajinyonga, tutafute mtu mmoja azibe pengo lake. Wakapiga kura wakampata Matia. Roho Mtakatifu akashuka, nguvu ikashuka juu yao. Wenyewe waliteremka gorofani, wenyewe walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, walifungua milango wenyewe. Nasema namna hii, moto wa Mungu ukishuka utashangaa watu wanatenda kazi kama vichaa. Hebu sema amina yenye afya mahali hapa. Nasema sema amina yenye afya mahali hapa. Na kazi yenu nyie ni moja tu, tafuteni Mungu na nguvu zake. Tafuteni moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anayekalia moto akatabasamu, hamna. Wamama, hamna. Ukalia lile jiko kabisa la mkaa limekubali, ukakaa chap, alafu karibuni waje, hamna. Tukula tu sote alafu lazima upige. Yeremia alisema namna hii, nawezaje kutulia kama Bwana amenena? Anasema niliposema sitaongea habari zake tena, ndani yangu pakawa ni kama moto unawaka. Moto wa Mungu ukiwa ndani yako huwezi ukatulia, lazima vitu vitendeke. Hivi ninaongea na watu mahali hapa, kama naongea na wewe nisikie amina yenye afya. Nasema kama naongea na wewe nisikie amina yenye afya. Yesu aliwaambia nyie tulieni tu, akishuka Roho Mtakatifu, hayo yote mnayoniuliza sasa hivi, maongozi, sijui vyeo, sijui kufanya hela, Roho tu akishuka yote atakaa barabarani. Maana aliwaambia hivi, ninayo mengi ya kuambia, lakini sasa hivi hamna msuli wa kuyabeba. Na kuna wengine wenu haya ambayo nayaongea leo, Shalom, hujawahi kunisikia ninayaongea, lakini leo ninayaongea kwako kwa sababu wakati umefika wa wewe kuyasikia haya. Kipindi kile usingeweza kustahimili kuyabeba, lakini leo hii Mungu amekuweka kwenye majukumu, anaruhusu uyasikie haya, maana Mungu ana kazi na wewe. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Yesu aliwaambia hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Maana yake masuala ya maongozi, masuala ya hela, masuala ya huduma, nikiwaambia sasa hivi wakati haujafika mtapasuka. Atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Amen. Na ndio maana tulipomuita mchungaji wenu aje pale Shalom juzi kwenye vikao, tulimwambia tuambie taarifa ya kazi, mmefanya nini mwaka mzima na mna mipango gani mwaka huu? Maana yake tuone Mungu anawaongoza nyie wenyewe kuwaza nini, mnataka mfanye nini. Amen. Na sisi hapa kama mjini tumeweka uhuru kwa makanisa yetu. Maeneo mengine makanisa mapya kama ya kwenu hela ikai hapa. Mnatoa hela inakuja kanisa mama, ndo tuwagawie tuwapangie. Sisi tumesema hapana. Hela ibaki pale tawini, ifanye maendeleo ya tawi, itunze mtumishi, ifanye maendeleo ya tawi mahali pale watu walipo, tuone kazi inaenda. Msije mkapata sababu hela yetu si iko misheni. No. Hela yenu mnakaa nyinyi wenyewe halmashauri, tuwaone mna vichwa sahihi vya kupanga budget ya matumizi mahali hapa, sio mpangiwe kila siku. Mmekuwa wewe na ndevu zako, una watoto bado unapangiwaga budget na mama yako. Leo ule nini? Tunza hela. Kula leo sasa. Hauna akili timamu. Naongea na watu mahali hapa. Tunataka tuone vichwa ambavyo vina uwezo wa kukaa. Tuna 50,000, tunafanya nini?
Tuna 200,000, tunafanya nini? Matumizi ya kwanza ya hela ya kanisa ni nini? Posho ya mtumishi ipatikane. Unaona sasa hiyo amina imekuwa ndogo. Mimi hapo ndo naposhangaaga. Ninarudia tena ndugu wananchi. Katiba ya FPCT inasema mapato ya kanisa, sadaka, kikumi na shukurani vinapopatikana, cha kwanza ni matunzo kwa mtumishi. Lazima muwaze mtumishi anaishije. Lazima muwaze mtumishi anaishije. Lazima muwaze. Mnapoanza kupanga mipango ya mwaka pale Januari kwenye halmashauri, cha kwanza kukifikiria, mtumishi wetu anatembeaje mwaka huu, tunafanyaje kwa mtumishi wetu? Ni muhimu sana. Sasa tunawachia hela mpange, halafu mnakula ni kupanga tu keyboard, sawa. Alafu nini hapa? Hapa tunakata miti, tunaweka hiki na hiki na hiki. Mtumishi anaangalia, hawaoni. Hamna wa kunisemea. Jamani, hawawazi. Mimi nafikiri uvuvio ni watu wanaovuviwa na Roho. Na Roho hawaongoze kweli kweli. Mnataka kubarikiwa ndugu zanguni. Mungu mwenyewe fedha na dhahabu ni mali yake, lakini bado anasema kila Jumapili, umelala njaa, hujalala njaa, msije mikono mitupu. Yesu mwenyewe alipokuwa ametembelea ibada moja, Mungu amekaa kwenye kitunga cha sadaka, matajiri wanatoa, anaangalia, yani kila mmoja anayekuja anaangalia, huyu katoa shilingi ngapi? 2000. Huyu mshikaji mbahili huyu katoa ngapi? Huyu dogo huyu katoa ngapi? Akaja mjane akatoa senti 2. Na Yesu kwa sababu ni Mungu aliona kabisa kwamba mama akatoa na nyumbani hakuna, hana chakula, analala njaa na hela yote aliyokuwa nao ameitoa. Akasema jamani, huyu mjane ametoa kuliko wote. Ikaishia hapo, akusema mama basi nimeshaona moyo wako, mimi ni Mungu, chukua. Amna, alisema tu ametoa kuliko wote, alafu chaparaba. Kwa nini Askofu Batenzi alisema hivi? Tukikuhurumia sana kwamba wewe ni maskini na hauna kitu, yaani tumekuhurumia mno, tutakwambia hivi, mtolee Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni kwa njia ya utoaji ndipo Mungu atawainua na nyie. Ameiweka hivyo, ni kanuni ambayo Mungu hawezi kuikiuka, aliiweka yeye mwenyewe.